This one. Break it down, break it down, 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 break it, break it down.
Mama. Mama. Sasa hivi.
Salama, habari yako?
Safi, shikamoo. Kwema.
Kwema.
Ah, mama nisiende shoti shoti. Mi hali yangu kama unavyoiona hii. Nilipata matatizo. Brazil kule kuna timu inaitwa Chapecoense. Sasa ile Chapecoense ilipopata ajali ya ndege, mimi pia nikawa mmoja wapo. Wenzangu wote wakafa. Mimi Mungu kanijalia kidogo, ndo kama unavyoona mpira sichezi tena.
Kwa hiyo umeumia sehemu gani?
Nikiletewa mpira ni mguu huu haukunji. Huku unakunja lakini kwa tabu. Hivi vyote viligeukia nyuma. Kwa hiyo nilikopo nikienda hivi sometime kuna mtu anajua namkimbiza, kumbe naondoka.
Kwa hiyo ngoja nikuulize. Ulicheza wapi? Timu gani? Brazil?
Brazil Chapecoense.
Ulienda Brazil?
Ya, niliishi pale.
Ah, pole sana.
Niliishi pale. Nimeishi pale miaka karibuni 15.
Ulichezea timu gani?
Chapecoense hiyo inaitwa.
Acha mkosee. Basi pole sana.
Walinitaka Yanga, wakanitaka Simba, ikawa mtihani hivi tena. Nilikuwa kiungo mzuri sana. Yaani mimi nilikuwa kiungo mzuri sana.
Kwa hiyo ulikuwa unaunga nini?
Ah, nilikuwa naunga vitu vingi. Mimi mtu wa udambu udambu. Nilikuwa nikichukua mpira napeleka hivi napeleka hivi, lakini ndio hivyo.
Da, pole sana.
Penye wengi pana ujenzi.
Basi mimi unataka nifanyaje sasa?
Kwa hiyo mama, chochote ulichokuwa nacho. Mama, mimi unichangie chochote. Kwanza sijala mamangu. Na maisha magumu, wale wa Brazil wana roho mbaya. Yaani mimi huwezi amini nimekuja kutibiwa Mkuranga kwa dawa za kienyeji.
Ah, basi pole sana. Yaani usihofu. Yaani hizo ni changamoto tu zinaweza zikamtokea mtu mwingine.
Yaani hapa mama, nikisimama sana muda mwingi kiuno changu kinakuwa kinasumbua. Kwa hiyo ngoja kwanza.
Pole pole baba.
Ngoja kwa nikiweke sawa kidogo. Samahani kidogo. Hapo sawa.
Kwa hiyo unaishi wapi kwa sasa hivi?
Niko Buguruni Malapa.
Ah, sasa mi yani hapa niko naenda hospitali na ndugu yangu amelazwa.
Buguruni Malapa. Se pole sana.
Labda nikupe tu hela ya kunywa labda nini ya kununua chai au soda unaweza ukanunua. Sawa?
Buku inatosha mama.
Eh, hiyo buku. Unapata mandazi ya shilingi 200, chai ya 200 na chenchi inabaki.
Inatosha mama. Nashukuru sana. Mungu akujalie.
Lakini ngoja nikwambie kitu, ni kwamba usijisikie vibaya.
Kweli.
Kwa sababu matatizo tumeumbiwa binadamu, na hata kama unajiona kwamba una ulemavu wa hivyo, lakini sio kwamba ndio mwisho wa kufanya kazi.
Ndio.
Unaweza kufanya kazi kwa jinsi ulivyo.
Ndio.
Unaonekana handsome, una nguvu.
Hapo kwenye handsome umenikosha.
Na una nguvu, unaweza kufanya kazi.
Mimi sawa.
Na usijisikie vibaya kwa sababu ulemavu anaweza kupata mtu yoyote. Mimi mwenyewe sina uhakika na ninavyoishi.
Kweli.
So sisi sote ni walemavu watarajiwa.
Kweli.
Kwa hiyo ulivyo hata usijisikie unyonge.
Kweli.
Sawa?
Kweli. Ndio.
Unaweza ukafanya kazi nyingine na maisha yakaenda na ukaendelea kuishi kama wengine.
Sawa mama.
Kwa hiyo usijisikie vibaya.
Sawa.
Kwa leo tu ndo hicho nilicho nacho. Mungu akipenda siku nyingine tukionana tena basi nitakusaidia kwa kadiri nitakavyokuwa nimebarikiwa.
Nashukuru mama.
Sawa?
Nashukuru.
Haya, sawa.
Ah. Kelele kibao, jichenge, mimi naumia mgongo. Show inaendelea. Bwana mameni, oya maniga. Oya wanangu. Oya babu. Oya. Sogea huku mwanangu. Nakuaje niga?
Kama za shosho.
Show au si? Oya inakuaje babu?
Fresh.
Shega au si? Karudi kwa hapa ili nipate kuwaona wote wawili.
Ni shida.
Bwana wanangu, kama mnavyoniona, center boti imekatika. Nimepata ajali ya ndege ndugu yenu muda sana. Kwa nilikuwa nataka msaada ili nikapate chochote kitu.
Kwa hiyo mwanangu ulikuwa unapanda ndege au vipi?
Mwanangu, mimi mcheza mpira mzuri sana, nimepata ajali ya ndege.
Sasa mbona mimi hata hiyo ndege sijai kupanda?
Si Brazil kule Chapecoense.
Kwa hiyo star.
Ha? Umefika hadi Brazili?
Brazil ile Miami, Florida, USA yote ile.
Eh. Eh?
Ah, we nyumbani pale.
Kwa hiyo shida nini?
Ah, mwanangu mimi hapa sijala, niko empty.
Haujala.
Chochote kile wanangu ulichokuwa nacho ni.
Kwa hiyo bibi mkubwa ulikuwa unamwambiaje hapo?
Ah, ndio nilikuwa nampanga ndombolo sema mzito, si unajua? Kaniambia wana yeye mwenyewe elewi.
Hana hela.
Anaelekea hospitali lake alijui pale.
Kwa hiyo sisi umetusimamisha unataka nini?
Msaada wanangu, chochote mlichokuwa nacho.
Msaada gani unataka?
Waela tu wanangu. Oya maniga, mameni.
Wewe unatuchukuliaje kwani?
Kwa hiyo unataka hela tu, kingine hamna unachotaka.
Kama ninavyowaona.
Hela tu.
Shida yangu ni kale ndugu yangu.
Kwa hiyo nikisema nikupeleke ukale au twende nyumbani ukale.
Sio mbaya.
Lakini kutoka hapa hadi kwako baba yangu. Naona tuna pingili zangu nazo zimechoka. Yaani hapa kwenyewe ujue nakaa kwa mitego mitego.
Kwa hiyo unashindwa kufanya kazi. Unajua kuna watu wengine wana ulemavu kuliko hata ulionao alafu wanafanya kazi vizuri.
Bwana, mpo kwa ajili ya kunisaidia au kuniuliza maswali?
Wewe mbona umetusimamisha?
Kwa sababu mnauliza maswali kama vile watu waandishi wa habari.
Mbona wewe unatuomba?
Mimi nilivyosimamisha kwamba nataka msaada, nyinyi tena mnakuja mnaanza kunioji kweli?
Sasa wewe unaomba msaada afu unatuparukia.
Wewe unaweza ukamhoji oya ndugu yangu, sina lio bwana.
Msaada bila majibu huwezi ukasaidiwa boya.
Tanidondosha bwana. Tanidondosha ndugu yangu.
Wewe kilema afu unaturukia kelele hapa.
Hicho kiatu shingapi?
Ngoja kidogo.
Tulia.
Ngoja nijinyoshe.
Kiatu shingapi?
Babu.
Wewe unavaaje unapendeza kuliko hata sisi afu unatuomba si msaada. Unajua mimi pesa natafutaje pesa?
Jichengeni wanangu.
Au sio?
Fresh, fresh.
Tujichenge au vipi?
Mashuku ya baridi.
Kwa hiyo msaada unataka utaki?
Staki wanangu.
Kwa nini sasa umetusimamisha?
Tufanye nimeingia choo cha kilema, mguu ndala mkono ndala.
Muda wetu sisi ambao umetusimamisha hapa, unajua huo muda utaulipiaje?
Kwa sababu wanangu ni mambo msaada ile kiniiga namna gani vipi tusaidiane fresh au sio? Vipi?
Ana kitu huyu kweli babu?
Fresh wanangu.
Una kitu wewe kweli?
Fresh vipi?
Baridi.
Kwa unajua muda ambao si umetusimamisha hapa tungefanya mambo mangapi sisi?
Eh?
Eh?
Baridi wanangu.
Poa.
Tuungie buku basi.
Sina buku mwanangu, sina kitu.
Tujichenje mwanangu, tujichenge.
Oya, hatungie buku.
Tujichenge babu.
Tuungie buku mwanangu.
Achana naye meusho, meusho, meusho.
Kaka,
Oh.
Meusho achana naye babu.
tusaidie buku.
Sina buku mwanangu.
Tusaidie buku basi.
Mbona uko wazi babu? Yaani mimi naomba nao unataka kupewa tena.
Oya. Sema fanya kazi mwanangu, fanya kazi.
Oya, Rasta, Rastafari. Oya, vipi mwanangu?
Shege inakuwaje?
Baridi.
Texas.
Amani.
Uhakika. Bila kuchoka. Nielekeze.
Mwanangu.
Vipi?
Mambo.
Poa mzima.
Safi.
Vipi mbona?
Shwari ndugu yangu.
Uhakika vipi?
Amani babu.
Texas.
Shega.
Nielekeze.
Ah, ba mdogo.
Yeah.
Kama unavyoniona yani. Hey, mwanangu yani. Kama unavyoniona, kama naenda mashariki afu mwili uko magharibi.
Unaumwa?
Nimeshaishiwa. Pataga ajali ba mdogo, si unajua tena mambo yetu ya soka soka haya.
Ah, okay.
Nikakutana na kigingi. Si unajua?
Da.
Ngunga.
Eh bwana.
Tupo kwenye ndege mdau wa mwanangu, tunaenda kupambania kombe.
Wapi?
Hiyo Brazil babu.
Ah? Wewe ulikuwa striker.
Oya, hatari ninavyokuambia, midfield.
Kwa sasa shida ni mimi nawahi kuna sehemu naingia.
Ba mdogo.
Yeah.
Msema kweli mpenzi wa Mungu, sijang'ata babangu.
Yeah. Msosi.
Yani hapa mwanangu niko hoi.
Baridi. Sasa hiyo kisela tu
Bebe msubiri, subiri kwanza. Subiri. Unataka umpe nini?
Sasa nisubiri nini usi mwanangu muuni mwanangu.
Ah, subiri bwana usitoe. Hivi unadhani kila pesa ya kutoa toa tu?
Ah ah. Tulia basi mama mtu. Subiri basi.
Hii ndio shida ya wanawake bwana mwanangu bwana.
Tula basi usikie. Mama mtu. Nisikilize basi huyu msela alafu kashakwambia mazingira yako sawa. Kwa lazima tumtokomee sisi mtu wa kawaida.
Wewe subiri kwanza. Wewe kaka, mniangalie vizuri. Niangalie. Unanijua mimi au unanikumbuka? Au shehe kuniona wapi?
Nani?
Mimi hapa.
Mimi sijawahi kukuona bwana niga.
Oe.
Ah, baby sikiza nikwambie.
Fresh chekecha tu mwanangu.
Ah, subiri kwanza. Ah, wewe hapana mume wangu hapana. Subiri kwanza, subiri.
Mbona mnyima muuni swawabu wewe?
Unakumbuka wewe tulia. Wewe unijui mimi. Baby unakumbuka jana ulisema kuna shida gani nyumbani?
Sasa buku rafiki yangu mama mtu kweli.
Ah, unakumbuka ulisema kuna shida gani?
Buku ya kutoke yote hapa.
Ulisema nini bomba limeharibika, si ndio?
Sasa
Ngoja taratibu baby. Ah, subiri.
tulia.
Ukakuta bomba nini? Zima.
Eh.
Huyu ndio fundi alikuja kutengeneza. Kaja jana mzima anatembea. Sasa nashangaa leo hiyo ajali kaipata lini?
Kweli ukitembea na wanawake mwanangu wanaweza kukuzalilisha. Sasa mimi jinsi nilivyokuwa hivi kweli ba mdogo nikawe mzima namna gani vipi nafanya mambo yangu mengine?
We kaka, astaghfirullah jamani.
We dada usinisingizie mimi nikakosa buku hili.
We kaka wewe, muogope Mungu wako wewe. We jana hujaje kutengeneza bomba la maji mimi nikakulipa wewe.
Mimi na ufundi bomba wapi na wapi?
Oya subiri basi kwanza.
Bro, hivi ninavyoenda kweli mimi hivi kweli naweza kusema labda nifanye mazingira fulani mimi kweli?
Rudi basi kisura ongea taratibu, relax basi.
Mimi niko hoi mwanangu niga, mimi niko hoi. Yaani nikikwambia ukweli.
Kwa baby mimi uniamini.
Ba mdogo, mwaka wa 3 mimi mwanamke simjui.
Subiri basi kwanza, wewe tulia tulia. Sikia.
Kidogo nyi wazima mnaweza hata kufanya hivi.
Tulia basi kwanza, tulia basi.
Tenshi.
Tulia basi, acha mapepe.
Sasa mbona nipiga tena mwanangu?
Wewe mzima au unatuektia?
Sasa mambo gani ya kupigana pigana tena?
Unaona? Umeona baby?
Subiri kwanza, tulia. Kwa unatuektia.
Sasa mimi naumwa.
Nakuuliza swali, kwa unatuektia sisi?
Ona.
Babu, mimi hali yangu naijua mwenyewe.
Kwa mwanangu unatuektia. Nakuuliza.
Sasa mimi nimemwektia nani sasa?
Oya wewe poa kwanza, mimi napokuwa naongea alafu unanyamaza kinega wewe. Mimi naongea alafu unaongea. Kwa Kwa mwanangu ulikuwa unachukulia sisi mazingira yakoje?
Babu vipi?
Usiniambie habari za babu, nani babu yako?
Oa, oa, oa.
Sogea hapa.
Mwanangu we, oa.
Sogea wewe. Wewe mimi sio mwanao wewe. Simama. Chuchumaa. Simama.
Ah.
Na nguvu kapata.
Chuchumaa. Simama.
Oh.
Chuchumaa. Simama.
Baba.
Mguu gani mbovu?
Oh baba. Oh.
Kwa undo. Tulia, tulia. Wewe. Kwa unatuetia sisi, hujui maisha yetu sisi.
Amna mwanangu.
Oa sisi tumeishi na
Amna mwanangu.
Ngoja nikushikie simu, utaangusha.
watu kama nyinyi miaka kibao. Yaani sisi tumeishi na nyinyi miaka
Kibao.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unafanyaje?
Mguu wangu.
Umefanya nini?
Na ndege.
Mguu gani unauma?
Wa kulia.
Ah, kwa unatuetia sisi.
Na majanga mwanangu, na majanga.
Wewe usikuwe. Niangalie usoni wewe. Wewe msela au msela dela?
Mimi msela.
Wewe msela. Ushakuvuta kali. Ushakuvuta ganja.
Navuta bangi, mimi navuta sana bangi, mimi navuta.
Kwa hiyo kitendo cha kutoka kule mpaka kuja hapa umechukua bei gani kwa raia?
Mimi sijachukua hata hela mwenzangu.
Umechukua bei gani kwa raia? Wewe, wauni sio nimeona hapa afu usiniambie hivyo wewe.
Wale pale walikopo hawana hela.
Mjo, sogea, tulia wewe. Walikuwa wana hela vipi? Wewe mwizi yani, wewe msela afu unatuibia sisi. Tulia. Nyosha mikono juu.
Nyosha mikono juu jamani.
Wewe unachukulia sisi poa, unachukulia kama vile nani yani? Unatuweza. Wewe mwizi yani. Wewe mwizi, wewe mwizi au nyamaza wewe.
Sio mimi.
Wewe nitakutekeleza wizi afu nitakupagawisha. Wewe mimi nitakuua.
Nimetulia.
Tulia. Akona tembea.
Nani?
Wewe hapo.
Mimi si nimekwambia mguu mbovu.
Usiniambie habari za mguu mbovu wewe kinega nini wewe? Unaniambia habari za mguu mbovu? Sisi tunapita hapo unatuomba hela kishanta.
Kiuno nacho kinasumbua. Kiuno.
Hivyo kaka mzima kweli jamani.
Mvua viatu. Chekecha vua viatu. Yaani hiyo kesi ya kibaria, vua viatu vyako, usinifoso sogea huko. Vua viatu vyako.
Vya kwangu.
Vua! Wewe, vua.
Hebu vua viatu kama unaambiwa vua na kwa mguu yangu. Wewe mguu mbovu, mguu mzima kabisa.
So huo huko ananiumiza mguu wangu.
Wewe. Vua shati.
Eh?
Vua shati.
Hata usijipe kazi, mimi nipo kwa ajili ya kazi. Wewe si mlemavu wewe.
Unajikuta msela kumbe msela dela wewe, unajikuta wewe muni.
Selamavi.
Unatuletea sisi kwenye mazingira kama haya. Sinakuuliza swali.
Hamna.
Eh?
Hamna.
Umewajua watu wangapi?
Sijaiba.
Eh?
Sijaiba mimi.
Vua shati.
Ananivua demu wako.
Wewe mimi sio demu wake, mimi mke wake.
Mke wako. Na bukta. Nivue na bukta.
Haya.
Vua na bukta.
Bukta niachie.
Vua wewe. Vua bukta.
Bibi msamehe.
Wewe tulia, nimsamee kitu gani huyu kinega tu. Mpe huyo. Kwa wewe tulia.
Nivue naye.
Kwa mwanangu wewe unapenda sana kuibia raia.
Mara moja moja tu.
Mara moja moja. Sasa sikia, ndo maisha yako, chekecha toboa.
Hivi.
Ondoka.
Sasa niondoke nikiwa mzima mbovu.
Wewe tembea. Toka. Wewe. Wewe sio uko, pita huko.
Naenda kwa mama.
Pita huko.
Kwa mama.
Okay, mbona pita, tembea.
Na
Basi uende mpaka upigwe.
Chekecha toka, ondoka.
ndo nika
Jikataa toka. Ondoka. Ondoka. Kinega.
nivua nguo.
Yule kishanta yule nakuchukulia poa, naishi naye mali zake hapo safi. Njoo tena uje kutuambia miguu mibovu, Mama Amida.